Naam, bwana, kumekuwa na taarifa katika upande huu huu wa kimichezo, taarifa kutoka katika klabu ya Yanga ikiwahusisha tuseme ni viongozi wa Yanga kati ya afisa mhamasishaji pamoja na afisa habari wa klabu ya Yanga. Hii kuwa na vyeo viwili viwili ambavyo vinashabihiana pale pale, nayo kidogo inaleta migongano. Sasa inaelezwa hawa wawili kuna migongano kwanza kwenye utoaji wa taarifa, huyu anasema lake, huyu anasema lake, halafu pili inaelezwa wamegombana na huenda na inavyoelezwa zaidi kwenda mbali zaidi inaelezwa wamezichapa kabisa hawa jamaa.
Ni taarifa tu ambazo zimeenda, lakini kitu cha msingi zaidi kwamba afisa mhamasishaji ambaye ni msemaji, nasema cheo chake ndo kinakaa hivyo, Bwana Antonio Nugaz na afisa habari wa klabu kwa maana Hassan Bumbuli, kupigana kwao nafikiri kwa taarifa, labda niseme ni hivyo kwamba taarifa zinatoka, yaani taarifa inayotoka upande mmoja kwenda upande mwingine inakuja kupingwa na taarifa inayotoka upande mwingine kwenda sehemu nyingine.
Msemaji kasema.
Kwa maana ya taarifa ambayo ilileta tofauti kubwa ni ile ya kumpokea mchezaji. Afisa habari kwa maana Bumbuli aliwataka mashabiki wafike uwanja wa Taifa kwa ajili ya kumpokea mchezaji na mashabiki walifika kwa mujibu wa taarifa ambayo ilikuwepo, lakini Nugaz akasema kwamba mchezaji huyo hafiki katika huo muda na baadaye hakufanikiwa mchezaji kufika, ambaye alikuwa ni Yakubu, ambaye kwa taarifa inasemekana atafika tarehe 31.
Na moja ataikosa wiki ya mwananchi.
Umeona, ataikosa wiki ya Mwananchi. Hiyo ni kutokana na anatokea Burkina Faso kulingana na safari jinsi ambavyo inaenda. Tofauti kubwa inakuja kwamba taasisi inavyokuwa ni moja, inabidi kuwa kuna taarifa rasmi moja ambayo viongozi wote wanatakiwa kuitambua.
Mawasiliano hapo.
Na kwa Yanga hii sio mara ya kwanza. Nakumbuka kuna siku moja alipigiwa simu Fredrick Mwakalebela akaulizwa kuhusu kufukuzwa kwa kocha Luc Eymael, yeye akasema taarifa hiyo hana, wakati taarifa tayari kwenye vyote ilikuwepo.
Na wakati ishachapishwa tayari kwenye sehemu za mawasiliano za klabu.
Kwa hiyo si kwamba tu imetokea kwa Nugaz na Hassan Bumbuli, kwa uongozi wa Yanga yani taarifa zinakuwa zinapishana. Kama utakumbuka vizuri, Patrick Simon, wakili msomi, kaimu katibu mkuu, aliwaambia TFF wafute ile shtaka la Morrison kuongea na mke.
La Morrison wakati huo mwenyekiti
Mwenyekiti akawa analalamikia kwamba shirikisho
mwisho wa siku jibu linakuja kutolewa kwamba alishajibiwa kiongozi.
alishajibiwa kiongozi. Kwa hiyo unaona kabisa si tu kwa hiyo issue iliyotokea kwa Hassan Bumbuli na mwenzie Nugaz, ni ndani tu ya uongozi wa Yanga unaona kabisa kuna mambo ambayo yanagongana gongana kwa maana ya taarifa, namna zinavyotolewa na namna ambavyo zinapokelewa inakuwa ni namna tofauti. Mashabiki na wapenzi wa soka kwa Tanzania na hao wanachama wa Yanga wanahitaji taarifa moja rasmi kutoka kwa klabu. Wanapotokea viongozi wawili, kila mmoja anatoa taarifa ya kumpinga mwenzake, bora viongozi wawili watoe taarifa mbili tofauti, hiyo inakuwa haileti taswira mbaya. Lakini viongozi wawili wanakuja kutoa taarifa juu ya jambo moja, moja inalizungumzia kwa maana ya kuliweka sawa, mwingine anakuja analizungumzia kwa maana ya kulipinga. Unaona kabisa hapo inakuonyesha ndani ya uongozi hakuna mawasiliano mazuri baina ya viongozi na viongozi.
Sawa, nani sahihi ya kuweza kulirekebisha hili swala? Maana hili ni tatizo sasa ndani ya Yanga.
Ni swala la kiutendaji. Kwa hiyo ni jambo zima ambalo lipo kwenye secretariat kwa maana ya katibu na washiriki wake katika ngazi za utendaji ndio ambao wana nafasi ya kuliweka sawa hilo. Bila ya hivyo changamoto hizo zitaendelea kujitokeza mara kwa mara.
Vyeo hivi vinashabihiana, kuna haja ya kuweza kufuta cheo kimoja, na hapa huwezi kuwa na klabu ambayo haina afisa habari, kwa maana afisa mhamasishaji ni cheo tu ambacho kimekuja, si rasmi sana. Huenda kuna haja ya kukifuta.
Kama itakuwa ni hivyo sawa, lakini kwa maana ya kuendelea kumwacha nao ni sawa, kwa sababu ni kupeana tu misingi. Afisa mhamasishaji ana namna ya kuizungumzia klabu. Kwa mfano, nipe mimi vyeo vyote viwili, nivae viatu kwanza vya Hassan Bumbuli, namna ambavyo nitaiwasilisha hiyo nafasi. Nikivaa viatu vya Hassan Bumbuli nitasema kwamba klabu ya Yanga tuna mchezo, natoa taarifa mchezo, tuna mchezo kwa maana ya habari. Tutacheza kesho katika siku ya Mwananchi na timu hiyo ambayo tutacheza nayo. Wachezaji wamejipanga vizuri, mwalimu amefanya program zote ambazo alikuwa anazihitaji kwa klabu na mambo ambayo yalikuwa tumeyakusudia tumefikia vizuri na maandalizi kwa ujumla yote yapo sawa. Hiyo ni kwa maana ya taarifa, kwa sababu ni afisa habari. Afisa mhamasishaji yeye anakaa kwenye nukta gani? Afisa mhamasishaji anatakiwa kutengeneza mazingira kwamba kuhamasisha mashabiki, jamani mashabiki kesho mjitokeze.
Timu imesajili kweli kweli, wachezaji wako wazuri, kuna mchezaji fulani, yuko mchezaji fulani ana ubora fulani, mmemuona katoka kule, alifunga magoli kiasi fulani, ana uwezo wa kutusaidia. Kwa hiyo kuja kwenu ndio itapelekea tupate matokeo. Unaona kabisa ni njia mbili tofauti, ni namna tu wao ambavyo wataamua kutengeneza mazingira mazuri ya kiutendaji zaidi. Kwa hiyo utendaji ndio ambao una nafasi ya kuhukumu kila cheo na kukipa thamani kila cheo namna ambavyo kitakuwa kinatumika.
Sawa, hatuna la ziada bwana katika taarifa hiyo kuhusiana na uongozi wa Yanga. Nimesikia jana wakati anamzungumzia Senzo Mazingisa ambaye ni mdhamini kutoka GSM Hillside Engineer, aliweza kusema kwamba moja kati ya majukumu ya Senzo ni kuweza kuishape Yanga, kwa mfano katika swala la afisa habari na afisa mhamasishaji, ili kuepusha mgongano wa taarifa. Senzo ni mtu sahihi ambaye anaweza akaishauri Yanga namna gani ambavyo wanaweza wakafanya, pengine watoe cheo kimoja ama namna gani washape hivyo vyeo ili visiweze kuingiliana.
Ya yote yanawezekana, akatoa ushauri kwamba kimoja kitoke au vibaki waboreshe. Yaani kila cheo kiwe kina misingi yake kulingana na mahitaji.
Sawa, wakati huo pia nimeona moja ya taarifa inaelezwa kuwa huenda wachezaji wapya wa Yanga wasitumike kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kwa sababu hawajaweza kukamilisha vibali.
Hiyo inaweza ikatokea kama hujatimia, maana yake ni sehemu ya kazi, lakini Yanga mechi yao sio mechi ya kimashindano. Unajua ni mechi ambayo hata mchezaji ambaye hajasajiliwa na klabu ana nafasi ya kucheza. Yaani hata mwanachama ambaye anahitaji kuwa sehemu ya timu, na ndio maana unaona hata mfumo wa sabu zinazofanyika nini, na hata ni miongoni mwa mechi ambazo huwa zinatumika hata kama kumjaribu mchezaji ubora wake.
Si kitu rasmi sana.
Kwa hiyo kwa kibali huenda wakawa hawana, lakini kwa maana kuwa sehemu ya mchezo nategemea wanaweza wakawa ni sehemu ya mchezo, kwa sababu mechi ya Yanga sio mechi ya kimashindano. Ni mechi tu kama za kirafiki, mechi zingine ni sawa sawa tu kama mechi za kirafiki ambazo wanaweza wakaja hata hapa Dodoma wakacheza tu na timu ndogo tu mtani na wachezaji wengine ambao si sehemu ya kikosi cha Yanga wakacheza kwa ajili ya kujaribisha watafanya kitu gani.
Sawa, na tumeona hivi pia kwa upande wa Simba, Azam pia siamini kama wachezaji wote wale wana vibali kama kina Bernard Morrison leo ndo amepata kibali.
Na alicheza mechi.
Ikitokea ikawa hivi kwamba jamani, hamruhusi kuwatumia kwa sababu hana vibali.
Sidhani kama inaweza ikatokea. Hizi ni mechi kama za matamasha. Yaani mechi za matamasha unaweza ukawachukua wenzako kutoka katika maeneo mbalimbali wakacheza, sawa kama tu ilivyokuwa tamasha lile la Samakiba Foundation.
Yeyote yule anacheza.
Waliperform, Alikiba alicheza ile mechi.
Kuna wengine washatemwa tayari kwenye vilabu vyao.
Sasa ni mchezaji wa wapi? Kwa hiyo ni mechi za matamasha, yani ni mechi za kuonyesha kwamba tunaonyesha kitu. Na ndio maana hata mfumo wake wa sababu unaweza ukaona Simba walitoa kikosi kizima. Huwezi kukutana na mechi ya namna hiyo kwamba wanatoa kikosi kizima, sio mechi za kimashindano.
Haipo rasmi na huna nafasi ya kwenda kumlalamikia mtu.
Hiyo nafasi hiyo haipo. Na wale wachezaji wamesajiliwa, na ile mechi sio ya kimashindano, ni mechi za matamasha kwa maana ya kuonyesha kile ambacho kipo.